Tuelekee huko Zanzibar ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.3 zimetengwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa bohari ya dawa katika kijiji cha Vitongoji kilichopo kisiwani Pemba. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed wakati akijibu maswali kwenye Baraza la Wawakilishi, ambapo amesema kwa sasa wizara yake inakamilisha taratibu za kutafuta mkandarasi mwenye sifa ili kuondokana na tatizo la uhifadhi wa dawa katika maeneo hayo.
Ni vigezo gani ambavyo watavizingatia katika kupata huyo mkandarasi na wakahakikisha kwamba hii bohari itakayojengwa katika kijiji cha Vitongoji Chake Chake Pemba itakuwa ni ya kisasa na itazingatia vigezo vyote ambavyo bohari yetu ya hapa Unguja iko finyu na haitoshelezi. Je, kwa kule Pemba watazingatia vigezo gani ili bohari ile iweze kutosheleza na iweze kuhifadhi dawa za aina zote kwa muda wote ambao utahusika?
Tulitaka mkandarasi ambaye ana uzoefu wa kujenga mabohari ya dawa. Kwa bahati mbaya walioleta wote hawakuwa na sifa hiyo, na ndio maana tukawatengua. Kwa hivyo jambo la kwanza tulifanya ni kuhakikisha anapatikana mkandarasi ambaye tayari ana rekodi ya kuonesha kwamba ana uzoefu wa kujenga mabohari ya dawa. Kwa hivyo hilo moja limefanyika. Lakini la pili, nafasi iliyopo ni ya kutosha sana. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha bohari ndani ya Mnazi Mmoja hospitali ili kupunguza msongamano wa madawa au nafasi katika bohari kuu tulionayo. Kwa hivyo tunazo bohari za kutosha Zanzibar, Unguja tutakuwa na bohari mbili, moja ya vitongoji na bohari ndogo iliyoko Wete. Kwa hutakuwa na msongamano au tatizo la kuwepo kwa dawa wakati wote. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna upungufu wa dawa pahala popote.